Ndio.
Kesho la Maungani kuanzia asubuhi tutakuwa tuna dua. Baada ya dua yetu mchana patakuwa pana lunch time. Baadaye tutakuwa pana kikao kizito cha kujiandaa na msimu wetu. Baada ya hapo vijana wataenda zao maskani njia kali kwa ajili ya kufurahi na muziki. Ila tukijaliwa maandalizi ya mwakani, kwa sababu mwakani Makolo ndo tunataka tuwafanyie kitu kibaya.
Hapo hapo.
Katika sherehe si hatuna ubaguzi, kwa sababu hawa ni watani, watani zetu, ndugu zetu. Unaona? Sasa tumewapa mwaliko waje kufurahi na sisi, basi na wao ili wajifunze kitu katika kutafuta. Sisi bwana tumejiandaa kwa kweli kweli, nje ya uwanja na ndani ya uwanja ndo unasikia majitu yaloshuka. Jiba TV au huku husikii wewe watu majitu yaloshuka? Kwa sababu hata mimi nikiwa kocha leo hapa nafumba macho, nomgusa naambia ingia, basi Makolo ameumia tu. Kwa ujumla ligi itakuwa nzuri, lakini kwenye nyumba bana, baba ni baba tu na mama ni mama na watoto ni watoto. Hao wote unaosema ni watoto wetu, tunakaribia tena kuwa sasa hivi vijukuu vyetu. Unaona? Wewe Jiba TV sisi ndo wenye nyumba. Sasa mwenye nyumba mtu unamtoa tu. Sisi ndo wenye nyumba bwana. Sisi kwenye ligi hii maneno ya wanasiasa mitano tena. Hawa Makolo tutawapiga tena mitano tena. Tunazitaka tena. Ha?